na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la nne, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 24 hadi ya 13 na aya ya 5. Na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 12 aya ya 44 hadi ya 50. Karibu tusikilize Injili. Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo niyanenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, katika somo la Injili tunaona muunganiko uliopo katika Utatu Mtakatifu, kwani Kristo aliye nafsi ya pili ya Mungu anadhihirisha kuwa kazi ya ukombozi siyo ya kwake peke yake, bali ni katika ukamilifu wa Utatu Mtakatifu, akieleza ni kwa namna gani wale wote wanaomwamini yapasa pia kuamini katika Mungu Baba aliyemtuma. Hatuwezi kusema tunamwamini Kristo mwana wa pekee wa Mungu ili hali hatumwamini Mungu Baba yake aliyemtuma. Ni katika hali hii Kristo anakuwa mtumishi mwema na mwadilifu katika kutenda kazi ya Baba yake. Kristo haishii hapo, bali anadhihirisha kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu, akituongoza katika njia ya kuelekea kwa Baba. Kristo anaelezea zaidi juu ya kuokoa ulimwengu kwa kila amwaminie, na ahadi ya uzima wa milele inadhihirishwa kwa kila amfuataye na kumwamini. Kwani Kristo alivyo na muunganiko na Mungu Baba, nasi pia tutakuwa na muunganiko na Mungu siku ya mwisho, pale tutakapoweza kuamini Kristo na kuweza kuyashika ayasemayo. Kinyume na hapo, hukumu ya mwisho yatupasa pale tutakaposhindwa kuzifuata amri na maagizo ya Mungu. Ndugu zangu, Injili ya leo inaakisi kabisa kuhusu imani thabiti katika maisha ya mwanadamu, kwani Kristo kwa unyenyekevu na utii anakubali kuja duniani na kutwaa hali yetu duni ya kibinadamu ili kuweza kutukomboa katika utumwa wa dhambi, utumwa wa Shetani. Kristo anatupa mwaliko wa kuweza kuyashika yale ayasemayo, kwani ni katika hayo ndipo tutakapoweza kuungana naye katika uzima wa milele mbinguni. Upendo wa Kristo kwa mwanadamu unatupa mwaliko wa kubadili njia zetu, kubadili mienendo yetu na yote yasiyofaa, ili kuweza kuwa watu wema na wenye kutenda ipasavyo. Ni katika hili Kristo anathibitisha yeye kuwa nuru ya ulimwengu inayoondoa giza la dhambi na kuleta haki, upatanisho na amani katika maisha ya mwanadamu. Katika hili Kristo anatuasa nasi leo kuwa nuru ya ulimwengu. Katika jamii yetu tunaandamwa na giza la dhambi, na mara nyingine tunang'ang'ania kubaki katika giza hilo na hatutaki kuondoka katika Giza hilo tukitumia nguvu nyingi kubaki katika hali ya dhambi. Tunaandamwa na giza la kukosa ukweli na nguvu kubwa inatumika ili kuweza kubaki katika hali hiyo. Tunatetea uongo kwa nguvu zote na mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli. Na hivyo tunaleta giza katika maisha yetu na katika jamii yetu kwa ujumla, badala ya kuwa nuru na mwangaza katika jamii zetu. Kristo aliyeyatoa maisha yake, aliyemwaga damu yake msalabani katika kutukomboa sisi, anatualika leo tuweze kuwa nuru na kuweza kudhihirisha mwangaza wake kwa ulimwengu mzima. Katika kutetea ukweli, Mama Kanisa leo anatuwekea mbele yetu kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Siena, bikira na mwalimu wa Kanisa, aliyetumia karama yake ya uandishi kuelezea kwa kina kuhusu upendo wa Mungu, toba na maisha ya kiroho, na kuweza kutetea ukweli dhidi ya giza la dhambi ya upotoshaji lililolikabili kanisa katika kipindi chake. Hivyo anadhihirisha kwa namna gani kipawa chake cha uandishi na majitoleo yake yalivyoweza kuwa mwangaza na nuru ya ulimwengu. Nawaalika basi ndugu zangu, tuweze kumwomba Kristo leo akapate kuyangaza maisha yetu na sisi tuweze kuakisi mwanga wake na kuweza kuwa nuru na mwangaza kwa ulimwengu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Samuel Alphonse Kauki wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Mwana-kondoo imara, apeperusha bendera,
Nyeupe na safi ya sheria ushindi wa kimungu.
nasi tunajivunia imani twasakafia.